Kwa muda aloka kwa yule Dr. Abasi. Ha, sio kweli. Chiku akirudi hapa lazima arudi na kitanda.
Wewe na usichoelewa kitu gani? Maana ulikuwa hujasikia pale. Umeambiwa ametolewa nguo nje. Sasa ndo hatujui kama ametolewa na vitanda au vipi.
Haya, na hiyo alichoongea Chiku kwamba baba atapanda ndege. Kuna ndege hapo tena jamani, maana kajilabua oh. Haya, atapakiza ndege ajifanya tajiri. Na hilo janga lilomkuta make zahama lile. Labda ndege ya Binti Msumi.
Yaani hapo umenikumbusha ulivyoongea habari ya Binti Msumi. Hivi jamani, ndugu zangu, tulipanga tunamtimua yule mama. Haya, imekuwaje mpaka leo hii kimya? Na hapa baba karibia ndo hivyo anataka kuondoka. Kwa hiyo mtaka kuniambia yule mama atabaki humu ndani tu Binti Msumi akae humu?
Yaani tukae, shida sio Binti Msumi. Shida kumtoa kule chumbani kwake, ile mizigo kuitoa kule chumbani kwake. Wanasema kuna nyoka, baba kaona nyoka. Ah, tunajua nyoka aina gani? Eh? Kama lichatu. Hilo ndo tatizo lilokupo hapa.
Jamani, tusije tukawa mapoyoyo. Tuingie sio chumba cha Binti Msumi tukasafishe mule. Mnafanya masiara ni. Nyinyi mkitaka tusafishe nyumba ya Binti Msumi ile. Hapo Mama Fatuma akae pembeni hapo, hata tukianguka pu anatuzimua. Ah. Tusije tukaingia humo tukaja kuambulia nani, tukaanza kutoka midenda kama awanda. Tusije tukatoka midenda kama mizukule ile katwa ndimi. Aka.
Ah, damu kubwa, astaghfirullah.
Hivi nyinyi pale Mtike mlimuona?
Mimi nimemuona Siwa kambeba mtoto. Mimi yule mtoto sijamuelewa jamani, mbona kama awanda?
Jamani, kwa Mtike naye kaza mtoto mlemavu anayefanana dada yake.
Ndio maana yake. Kwani kusikia pale mwenyekiti alivyolapo?
Basi mimi mwenzenu nilijua ile lana labda ya mzee wetu mzee Kikala. Kumbe lana ile mwenzangu ya wao wenyewe ile lana. Wewe mbona umezima taa jamani?
Wewe tukae vipi?
Jamani. Mwisho tung'atwe na nge.
Jamani, usiku saizi manake uombea na wajua mtapiga ombea hapa mpaka asubuhi atumalize saizi. Mimi nataka kulala mwenzenu na hii taa inaniumiza mimacho.
Yaani we mshenzi wewe. Sasa ndo nini kutuzimia mitaa? Apenda kulala giza mbwa huyu. We nani? Mwanangu nani? Kalala. Mashavu. Washa taa mwanangu, maana tumalize umbea wetu. La kuongea muangaliane uso kwa uso.
Ah, mamkubwa. Wewe fanya kulala bwana. Mimi siamki hapa.
Yaani watoto wa mndani washenzi nyinyi. Yaani majeuli kweli yani.
Mamkubwa fanya ulale, mwenzio huko anakoroma. Usiku mwema. Ufanye na dua.
Huyo sio malaika anakoroma jamani. Unayekaa kaa switch ukizima tu inaanza kururu kururu. Ah! Jamani mdogo wangu kweli hajapona, anatakiwa kutibiwa haswa hana hata.